Wa kaifiyati, na namna talbisuhu, anavovaa wale mashetani. Mara nyingi watu huona wakiingia msikitini wako very safe, au mtu akiwa ni mwanachuoni yuko very safe. Hakuwa safe Mtume, hakuwa safe Mtume Nabii Allah Adam takuwa mwanachuoni. Hao basi ndio huenda mwenyewe yule Ibilisi. Hapa msikitini huja mwenyewe Ibilisi, pale kule Pugu Mabaa huenda vile VGAP, watu washakuja washaingia, wa organize nini, nenda pale uwatoe watu msikitini. Manake Ibilisi mwenyewe amwambia Mungu, wala ubadilannahum min ba'di khawfihim amna wala umanniyannahum, ntawatia matamaniwa hawa watu. Yule shetani hana kazi yoyote, atuangalia sisi tu namna tunavyokwenda, na ajaribu kutu organize. Na kisha wale mashetani wakipeana wahi, wa inna shayatina la yuuna ila awliyaihim, nenda fulani yule weakness yake ni kusifiwa, yule weakness yake ni ile speaker, yule weakness yake ni kutoa sauti nzuri asifiwe, yule weakness yake ni akujua kama yule kocha akimwona mtu yule mchezaji ajua huyu akichenga hivi atapiga hivi, atujua vizuri sana. Kwa hivyo atakuja yeye kwa namna yake, atakuja kwa namna yake, atuweze kutu control. Ala ulamai sui, wale wanazuoni waovu. Maanake hamu yake wale wanazuoni waovu ni kutukana wanazuoni wengine, ni kuwafanya Waislamu wengine wote hawaingii motoni, watangia motoni yeye peke yake au yeye na manake. Ajabu, mtu afanya kheri, yuko msikitini, pengine amekosea katika ile kheri, iwe wewe takadu samawati watafattarna, mbingu zataka kupasuka. Nini? Mtu ampiga amfanya makosa kwenye swala, au mtu amefanya kitu kwako wewe si sawa, lakini kwa wanazuoni wengine ni sawa. Mfano kama sunna, kama nia, Allahu akbar, mwingine akasema nawaitu usalli Allahu akbar, ikawa sasa yule aliyofanya vile, utaona labda mbingu zataka kupasuka, huyu amefanya kitu bid'a, atangia motoni. Maanake kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Wewe umeingia kuswali, umefanya yote, umetoa, umesemania eh? Mtume hakufanya. Je, ni kila kitu alichofanya Mtume? Inna Allaha ta'ala faradha faraidhan fala tudayi'uha, Mungu ameweka faradhi msitupe. Wa hadda hududan fala ta'taduha, ameweka mipaka msiruke mipaka. Wasakata an ashya, na amenyamaza vitu vingi, vitu vyenyewe kama khutba za Ijumaa Kiswahili. Mbona hamusemi kwamba Mtume mtaingia motoni mkitoa khutba Kiswahili? Au mfanye musabakatul Qur'ani. Musabakatul Qur'ani ulitoka wapi? Mtume alifanya musabaka, masahaba walifanya musabaka, tabiina walifanya musabaka? Hakuna. Mambo ya miaka 100 iliyopita tu. Basi kwa namna gani? Lakini ni jambo zuri, wafalul khaira, usitie watu.